Msanii wa Bongo Flava Aslay ameungana na wadau wa burudani katika kuomboleza kifo cha muigizaji mkongwe Mzee Pembe aliyeaga dunia Jumamosi Oktoba 20. Mzee Pembe alijizolea umaarufu sio tu katika kupitia tasnia ya filamu bali hata kutokana na kushiriki katika video za nyimbo mbalimbali ikiwemo wimbo wa kwanza wa Aslay Naenda Kusema, ambapo mzee huyo aliigiza kama baba yake Aslay anayependa mchepuko kuliko familia. Sasa Aslay alikuwa akilalamika mle ndani kwamba mimi naenda kusema nyumbani naumia baada ya kukuta baba yake anamjali sana mchepuko kuliko mazingira ya nyumbani. Sasa kupitia Instagram Aslay ameposti video hiyo, kipande tu cha video hiyo ambayo ni kama miaka 10 imepita. Aslay ameandika kwa huzuni kabisa, ameandika hivi: moja kati ya watu waliotengeneza barabara ya maisha yangu ya mziki ni huyu Mzee Pembe. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo chake. Aliandika hivyo Aslay huku akionyesha hisia zake za majonzi, lakini aliendelea kwa kumtakia Mzee Pembe pumziko la amani. Mungu ailaze roho ya marehemu mzee wetu Pembe mahali pema peponi. Pole ziwaendee familia yake na wapenda burudani wote. Sasa Mzee Pembe ukimzungumzia utazungumzia vitu vingi sana, ambapo huwezi kuacha wachekeshaji wa zamani aliokuwa akicheza nao akiwemo Senga ambaye walikuwa ni kama mapacha, kina Mtanga, kina Kingwendu, wote hao walikuwa ni watu ambao waliwahi kufanya kazi na Pembe pamoja na wasanii wengine wa kizazi hiki waliowahi kufanya kazi na Pembe wanaungana na kumlilia. Mzee Pembe alikuwa na mchango mkubwa katika tasnia ya maigizo hususan vichekesho, na kifo chake kinaacha pengo kwa familia yake, wasanii na wapenzi wa sanaa kwa ujumla. Kama ambavyo tumesema hapa, Mzee Pembe alikuwa katika kizazi kile kilichopita, amefanya kazi nzuri pamoja na wasanii wengine. Sasa leo hii ndio hivyo, hatuko naye tena Mzee Pembe. Unaweza kudondosha komenti yako hapo, utamkumbuka kwa lipi Mzee Pembe ambaye leo hii hatupo naye tena, amefariki siku ya Jumamosi. Asante, hii ni VOT Media, tumechangamka.